Mamlaka yote Bwana, hakuna
Yes.
Nakuabudu, wewe ni mwema.
aliye kama wewe, mfalme wa ajabu. Hamna mwenye nguvu kama zako,
Ramasharaba
Oh, Jesus.
hakuna kimbilio kama wewe.
Ramashererebo Rimasharaba
Oh Bwana, ni asante maana ya siku ya leo.
Halilibidiwe jina lako Mfalme.
Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako
Ramasharababosa
Yeah, Jesus.
Jehova. Oh rapashakalababoria,
Ramazekereboshanda
Be glorified, O
tunatambua uwepo
Ramashararabosa.
God.
wako mahali hapa, tunatambua nguvu zako mahali hapa,
Asante Bwana Yesu.
Hey,
tunatambua Mungu uko katikati
Ramasharaba
my God.
yetu. Uinuliwe mfalme, utukuzwe sasa na hata milele.
Ramasherebo
Nguvu na
Ee Bwana wa
Ramasharababosa.
mamlaka zina wewe Bwana,
mabwana,
I worship you,
wewe peke yako Jehova ndiye ustahilie kuabudiwa, wewe peke yako Bwana ndiye ustahilie kuinuliwa.
you are worthy. You are worthy, God.
Hamna nguvu kama zako. Wewe ndiye umetulinda Bwana, wiki mzima umetulinda salama, wiki mzima umetupigania, wiki mzima umetushindania Bwana, umetufikisha umbali huu.
Bwana, ninakuabudu Yesu na kutukuza Mfalme na kuinua Bwana.
Tumepenya kwa nguvu zako, tumepenya kwa uweza wako, tumepenya kwa mamlaka yako Baba.
Yes, Lord. Be glorified, Abba Father, King of kings and Lord of lords.
Uhimidiwe, uinuliwe. Oh rapashotolobokoria bakanda mishatarababoria bashanda hipapo shakalababoria bashanda lababozaya.
My Jesus, receive honor and praise this morning, O God. Yes.
Kwa jina la Yesu, shetani huna mamlaka mahali hapa. Shetani huna mamlaka mahali hapa, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunatambua nguvu na uweza wako katikati yetu.
Yes, Lord.
Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tunakualika, twakualika, twakualika, twakualika Roho Mtakatifu.
Yes.
Mualike Roho wa Bwana, mualike Roho wa Bwana, muombe Roho Mtakatifu akutembelee.
Welcome you in, O God.
Alika Roho wa Bwana, alika Roho wa Bwana, mwambie unapotembelea wengine usinipite Roho Mtakatifu.
Nakualika Bwana, shughulikia nafsi yangu na moyo wangu Bwana.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, msaidizi, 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 usinipite, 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 usinipite.
Holy Spirit of God, I welcome you in my heart this morning. Jesus, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit,
Hear my humble cry, hear my humble cry. God, I need you, God, I need you.
Holy Spirit,
Baba, tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji asubuhi ya leo unapotembelea makanisa mengine Bwana, hata nasi hapa katika kanisa la PEFA Kimana, tutembelee Bwana, tutembelee Mfalme, tutembelee Jehova.
Holy Spirit, Holy Spirit. You know my remember us this morning, O God. Jesus,
Ora shakala babozaya.
Holy Spirit of God,
Hallelujah, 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 hallelujah.
Holy,
Thank you, Jesus.
usinipite
Mwambie Mungu asikupite asubuhi ya leo, maana anatembelea mtu, anatembelea watu.
Mwokozi,
Yes, Jesus.
nisikie
Oh Lord Jesus. Unapo zuru wengi,
unapozuru wengine, naomba
ewe usinipi.
usinipite. Imba Yesu,
Yesu, oh
Yesu, Yesu, naomba
Yesu, oh
Asubuhi ya leo unapowatembelea wengine, na sisi tuko hapa tunakuomba ututembelee Bwana.
Yes, Lord. Mighty. Yes.
Tutembelee kwa neema yako, tutembelee kwa kibali chako Bwana, tutembelee kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, tutembelee kwa uponyaji wako,
Tutembelee Bwana. Tutembelee Bwana. Yes, Jesus, tutembelee.
Tembele Bwana.
tutembelee kwa upaji wako, tutembelee uhui moyo uliopondeka na kuvunjika.
Tutembelee.
Yes, Lord.
Tutembelee Bwana.
Tutembelee Bwana, utuburudishe, ututie nguvu mpya.
Yes. Makadesh.
Ajisikiae mnyonge asubuhi ya leo, Mungu ukamuimarishe, ukamuimarishe, ukamuimarishe.
Amen. Yes. Marisha
Nakemea kila roho ya udhaifu, nakemea kila roho ya kuonewa
Rema. Jesus.
Yes, Lord.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, Jesus.
Jesus name.
Roho wa Bwana tembea, Roho Mtakatifu tembea, Roho wa Bwana tembea.
Yes. Tembele.
Tunakuhitaji asubuhi ya leo.
My God.
Asante maana ya kila mmoja aliyefika kwa ibada hii, na hata wale hawajafika tunawaombea kila vipingamizi vya adui vikaondoke na vikashindwe, na Mungu kawawezeshe kuwa katika nyumba yako asubuhi ya leo. Asante maana ya ibada hii ya kwanza tunaiweka wakfu mbele zako Mungu, tukiomba utembee kupitia praise and worship, utembee kupitia mahubiri ya neno lako Mungu, utembee tunapokuabudu hata kwa mali yetu ambayo umetubariki nayo. Mungu tutembelee kwa ibada ya leo, kila mmoja atoke mahali hapa tofauti na alivyoingia. Asante Mungu, maana uko pamoja nasi. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu.
Hallelujah. We give him praise, Jesus.
Haleluya!
Receive glory, God.
Nipungie mkono wako namna hii, nipungie mkono wako namna hii.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Geukia mtu, mpungie mkono wake na mkono wako namna hii. Wave at somebody, wave at somebody, mpungie mtu mkono. Haleluya!
Amen.
Amen. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So tunamshukuru Mungu kwa uwepo wake katika nyumba hii asubuhi ya leo. Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kama una matarajio kwa huyu Bwana sema amen.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Tumekuja kumwabudu Mungu, tumekuja kumtolea dhabihu zetu, tumekuja pia anene nasi. Tumejiweka wazi mbele za Mungu ili afanye nasi jinsi apendavyo asubuhi ya leo. Nina furaha kuona kila mmoja kwenye ibada yetu asubuhi ya leo. Karibu sana kwa jina la Yesu. Na wale pia wanaotutazama kwa njia ya mtandao, ninawakaribisha katika ibada yetu ya baraka, ibada hii ya Jumapili siku ya leo. Mungu aweze kututembelea na kutubariki. Ibada ya kwanza katika mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2021, mwaka wetu wa breakthrough, mwaka wetu wa kupenya kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Ninataka kusoma Zaburi ya 108 kisha nitakaribisha praise and worship waweze kutuongoza katika kumsifu na kumshangilia Bwana. Zaburi hii inatuhimiza tumsifu Bwana, maana yeye ndiye anatuokoa na adui yetu, yeye ndiye anatupigania. So haijalishi unaweza ukawa na adui, unaweza ukawa na hali ambapo unapitia ambayo imefanyika kama adui kwako, lakini ukiwa katika uwepo wa huyu mkuu shujaa, simba wa kabila la Yuda aliyeshinda mauti, tukiwa katika uwepo wake, adui yetu anakuwa sio kitu. Amen. Bwana asifiwe. Nasema ukiwa katika uwepo wa Bwana, adui yako anakuwa kama sio kitu. Kwa hivyo unamsifu Mungu, unamshangilia, maana huyu Bwana atakupatia ushindi dhidi ya kila adui ndani ya maisha yako. Zaburi ya 108 inasema hivi: moyo wangu, moyo wangu ni thabiti. I have confidence in you. It does not matter what happens, but when you come before God, the King of Kings, the Lord of Lords, your heart should have confidence in him. He can do anything for you. Jina la Bwana libarikiwe. So hata kama adui wamekuzunguka, moyo wako unasema, moyo wangu, maadam niko na Mungu, maadam niko mbele zako Bwana, moyo wangu ni thabiti. Hivyo nitaimba na kusifu kwa moyo wangu wote. Mwambie leo mtu usijibakishie, achilia yote kwa Bwana. Achilia yote kwa Bwana.
Nitaimba kwa moyo wangu wote. Acha kusema una moyo mbili, niimbe nisiimbe. Imba kwa moyo, hata kama moyo ni mbili, zote mbili zimuimbie Bwana, na hata kama ni tatu ama nne. Bwana Yesu atusaidie sana. Muimbie kwa moyo wako wote, usibakishie yoyote, maana huyu ndio yote katika vyote. Neno linasema hivi: amka kinubi na zeze, nitayaamsha mapambazuko. Command your morning kwa jina la Yesu. Nitakusifu wewe, e Bwana, katikati ya mataifa. Nitaimba habari zako katikati ya jamaa za watu. Kwa maana upendo wako ni mkuu, ni juu kuliko mbingu. Uaminifu wako unazifikia anga. Mstari wa 5, e Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, utukufu wako na uenee duniani kote. Mstari wa 6, tuokoe na utusaidie kwa mkono wako wa kuume, ili wale uwapendao wapate kuokolewa. Mungu amenena kutoka patakatifu pake, nitaigawa Shekemu kwa ushindi na kulipima bonde la Sukothi. Gileadi ni yangu, Manase ni yangu, Efraimu ni kofia yangu ya chuma, nayo Yuda ni fimbo yangu ya utawala. Moabu ni sinia langu la kunawia juu ya Edomu. Natupa kiatu changu, nashangilia kwa kushindwa kwa Ufilisti. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani adui wako wote wako chini ya utawala wa Mungu mkuu, na tunashangilia Mfilisti ameshindwa, adui ameshindwa kwa jina la Yesu. Mstari wa 10, ni nani atakaye nipeleka hadi mji wenye ngome? Ni nani atakaye niongoza hadi nifike Edomu? E Mungu, si ni wewe uliye tukataa sisi na hutoki tena? E Mungu, si ni wewe uliye tukataa sisi na hutoki tena na majeshi yetu? Tuletee msaada dhidi ya adui, kwa maana msaada wa wanadamu haufai kitu. Kwa msaada wa Mungu tutapata ushindi, naye atawaponda adui zetu. Simama tumshangilie Bwana kwa makofi kwa neno lake tunapolipokea neno lake asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Mshangilie Bwana ambaye anatupa ushindi. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Hallelujah.
Msaada wa wanadamu ni hafifu. Msaada wa madaktari ni hafifu. Msaada wa mjomba ni hafifu. Msaada wa mume wako ni hafifu.
Yes.
Msaada wa huyo mtawala wako ni hafifu. Lakini kwa Mungu kunao msaada wote. Kuna ushindi na kuna nguvu ya ajabu. Mshangilie Bwana asubuhi ya leo. Tafuta space yako tunapokaribisha praise and worship yetu.
Hallelujah.
Na leo tumebarikiwa na Mungu.
Hallelujah.
Tuko na church elder wetu Naomi Seremon ambaye ataenda kutupatia mkate wa uzima siku ya leo. Hebu tumpe makofi Bwana kwa sababu ya mtumishi wake. Kwa hivyo baada ya sifa tutaenda kupokea mtumishi wa Mungu na ataenda kutuletea mkate wa uzima siku ya leo.
Hallelujah.
Weka moyo wako wazi na Mungu hata kuacha utoke hapa jinsi ulivyoingia. Karibuni our wonderful praise and worship, mtuongoze katika kumsifu na kumwabudu huyu Mungu.
Makofi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi yako mazuri. Cheza kwa Yesu. Cheza. Chezea Yesu. Wapi shangwe na vigelegele. Hallelujah. Cheza, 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 vigelegele. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima aye.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima aye.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima aye.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni Gele kwa Yesu.
Amen.
We worship you, God.
Give you glory.
Wewe ni wa milele. My God, hakuna mwingine kama wewe, rafiki kama wewe. Hakuna muweza kama wewe. My Jesus. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mungu mwenye uweza wote. We give you praise this morning, O God. We give you all the adoration of Father. Wewe ni Bwana, wewe ni mwamba, wewe ni Mungu. Jesus, we adore you, God. Yesu, Yesu, Yesu. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Muinulie Bwana mikono yako, sauti yako. Mpende Bwana kwa uzuri wake. Yeye ni mwaminifu, yeye ni muweza, yeye ni Mungu ambaye hashindwi na chochote. Yeye ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya baba, ni zaidi ya mume. Anasema yeye ni baba wa yatima. Anasema yeye ni Mungu. Hakuna mwingine wa kuabudiwa kando na yeye. Mwabudu Bwana. Just worship him. Oh. Hatuna mwingine wa kuabudu Bwana. Hatuna mwingine wa kuinua ila wewe Jehova. Yeah. Oh. Oh. God. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sina mwingine mimi wa kuinua, ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kusujudu, yes, ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Sioni mwingine,
Sioni mwingine mimi wa kuabudu
sina mwingine oh,
ila ni wewe Bwana uliye juu.
Sina mwingine,
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Mimi sina mwingine,
Sioni mwingine mimi wa kuabudu
sina mwingine ila ni wewe Bwana,
ila ni wewe Bwana uliye juu.
Wewe ni mwamba kwangu, wewe ni baba kwangu, ninakuabudu Bwana uliye juu. Haushindwi na lolote, wewe ni rafiki yangu, sina mwingine Baba Sina mwingine Baba la wewe, mimi sioni
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye
sioni,
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu
Haleluya, sina mwingine Bwana wa kumwabudu ila wewe.
ila ni wewe Bwana uliye
Sioni mwingine,
Sioni mwingine mimi
Haleluya,
ila ni wewe Bwana uliye juu.
oh, Bwana wa kuabudiwa ni wewe Yesu. We lift our hands before you, God. Tunalihimidi jina lako Mfalme. Bwana, tunalisujudia jina lako Yesu. Hatuna mwingine wa kuabudu ila wewe Bwana. Hatuna mwingine wa kuinua ila wewe Jehova. Wewe ndiwe msaada wetu Bwana, kimbilio letu. You are the light to our paths, O God. Wewe ni mlinzi, mpaji wetu Bwana. Umetukirimia afya asubuhi ya leo Jehova. We worship you, King.
Use me for the glory and honor of your name, O God. I bless you. I invite your presence, O God. Bwana, shuka utunenee, utuelekeze, maana ni wewe tumaini. Ninakubariki Mwokozi, ninakutukuza kwa wema na ushindi wako. Asante mfariji wa kweli, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, na sote tuseme amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Makofi haya yatoshi. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwakaribishe asubuhi ya leo. Nina furaha kwa ajili ya Yesu tunapoenda kusikia na kupokea kutoka kwake. Sisi tu ni watumishi wake, sisi ni vyombo tu anavyovitumia kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeomba pia tumshangilie Mungu kwa sababu ya worship, praise and worship wetu wametubariki tangia ya asubuhi, tumepokea, tumenenewa. Najua kama wewe you have worshipped katika roho na kweli, umehisi uwepo wa Bwana. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki sana mnapoenda kukaa chini ili tuweze kulipokea neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu najua wote mnanifahamu. Mimi ni mama, kwa wale hawanijui. Nimeokoka, nampenda Yesu, mama ya warembo watatu. Nina mume wangu wako hapa, pengine kwa wale hawajawahi kama wale wageni, naomba tu wafanye hivi tu kidogo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko hapa kama nyumba ili kuweza kuwakilisha ufalme wa mbinguni. Nilikuwa naangalia theme yetu, ninapenda wakati mwingi kurejelea neno la Mungu kulingana na the theme of the year. Bwana atusaidie. Wakati mtumishi aliniambia kwamba nitahudumu siku ya leo, nilishtuka. Mara nyingi nashtuka kwa sababu madhabahu si maeneo ya kuzoea sana. Sipendi sana kuzoea madhabahu kwa sababu ninajua ni moto. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikiangalia katika mfungo tuliokuwa nao na katika neno la Mungu ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa miraculous breakthrough. Yaani tutakuwa na through the miraculous breakthrough, through the anointing that breaks the yoke. Bwana atusaidie. Yaani kutakuwa na uwepo wa kipekee wa kiungu ambao utavunja kuvunja nira. Bwana atusaidie. Na tuliweza sana kurejelea katika kitabu cha Isaia 10 verse 27 ambayo ilisema kwamba mzigo wao wangu utatolewa mabegani mwako. Bwana Yesu atusaidie. Naye ile nira itavunjika kwa kutiwa mafuta. Bwana atusaidie. Kwa hivyo ni mwaka wa kumwambia Bwana aendelee kututia mafuta ili zile nira adui ametufungia ziweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Na zitavunjika Show himself strong in your life through expectation. Allow God to show himself strong in your life through expectation. Yaani ruhusu Mungu aweze kujidhihirisha katika maisha yako. Bwana tusaidie katika roho ya kutarajia. Bwana tusaidie. Because hatuwezi pata hii breakthrough ya Mungu pasipokuwa na ile moyo wa kutarajia. Bwana tusaidie sana. You must expect something from God for you to be able to receive that miracle. Miracles ama muujiza haiwezi tu kuja kama hakuna kitu umetarajia kutoka kwa Bwana. Bwana tusaidie. Kwa hivyo lazima uwe na expectation. Kuna kitu umemwamini Mungu sana na unajua hakika hii jambo Mungu ambalo analoenda kutenda katika maisha yangu limenenwa ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kupokea breakthrough ya kipekee. Bwana tusaidie. Na hii breakthrough itapatikana tu katika matarajio. Bwana tusaidie. Sijui wewe unatarajia nini asubuhi ya leo kutoka kwa Bwana. Now, what is expectation? Matarajio ni nini? Bwana tusaidie. Maana ili tuweze kupokea, mwaka huu ni mwaka wa kupokea. Lakini utapokeaje pasipokuwa na matarajio? Na kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba matarajio ni nini. What is expectation? Expectation is looking toward a future event with a firm reason that it will happen. Ni kuangalia future, mambo itakayokuja na kuwa na sababu kamili ya kwamba jambo hili lazima litatendeka. Bwana tusaidie. Yaani jambo hili lazima litafanyika. Maana umemtegemea, umemtarajia Mungu. And you have that hope that it will happen. It doesn't matter ni wakati gani, but the truth is it will happen. Jambo hili litatendeka. Bwana tusaidie sana. Na nitaomba Jose awe alert kwa sababu tutasaidiana katika kusoma neno. Uwe na moyo wa matarajio kutoka kwa Bwana ili uweze kupokea muujiza wako. Alafu expectation also is a self-fulfilling prophecy. Is a self-fulfilling prophecy. Yaani ni ile kujitamkia, yaani una prophecy. Prophecy katika Kiswahili ni kujitabiria. Bwana tusaidie. Una uwezo wa kujitabiria mambo yale ambayo unayotamani kutoka kwa Bwana, uwe unajitabiria. Bwana tusaidie. Uwe na uwezo wa kujitabiria ya kwamba Mungu, nimekungoja kwa jambo hili na ninajua kwa jambo hili nitalipokea. Bwana tusaidie. Maana hiyo sasa ndio unaanza kuunda ile imani yako ndani mwako, maana kulingana na yale matarajio uko nayo, na wakati pia unavyojitabiria, Bwana naye anakutana ile jambo na anaweza kulitenda kwa sababu umemngoja. Bwana tusaidie sana. You must prophecy. Na the expectation also create our reality. Yaani ile matarajio inaunda ile ukweli wa mambo. Bwana tusaidie. Maana usipokuwa kwamba siku moja umetamani kwamba siku moja utanunua shamba lako na uwe na boma lako na siku moja hilo jambo lije litimie. Bwana tusaidie. Maana it's a process. Kwanza lazima uwe na matarajio kutoka kwa Mungu. Bwana tusaidie. Pia uweze kujitabiria, useme Mungu umesema kule Kanyanga utatupatia. Na katika hayo Bwana anakuja kuleta zile expectations zako to reality, kwa sababu tayari muujiza wako umefanyika na umepokea kile Bwana ambavyo amekuahidi. Bwana tusaidie sana. So the expectations become the reality in your life. Bwana tusaidie. Expectation also create our experiences. Yaani ile matarajio, ile kuwa na hope inalete ile kwamba kweli nilimuona Mungu, nilimwamini Mungu kwa jambo fulani na Bwana akanitendea. Bwana tusaidie. Na kwa hivyo hata kwa hili Bwana atafanya nini? Atanitendea. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo katika yale matarajio umepata muujiza huu leo, kesho unapata mwingine. Hakika itakuja kuwa kwamba utajizoesha mbele za Mungu kwamba kweli ukimtegemea Mungu mara nyingi utapokea kile ambavyo Mungu amefanya nini? Amesema. So inakuwa mazoea yako. Bwana Tusaidie. Na ni vizuri tuzoee Bwana anavyo kila leo amekutendea muujiza. Kwa nini udai muujiza wa kesho kama leo amekutendea? Bwana tusaidie. Maana atakapokutendea leo, hata kesho kuna uhakika
Atafanya nini? Bwana tusaidie. And so it brings the experience. Na ninapo pengine tukikaa hapa, ninaamini hakuna mtu anaweza sema hakuna kitu Mungu ameshaimfanyia. Wapendwa, kuna mtu anayesema hajaifanyiwa lolote na Mungu? Bwana atusaidie. Kuna mambo fulani umekutana naye kwa Mungu, na katika mambo hayo una ushuhuda kwamba
Bwana alinitoa hapa akanipeleka pale, kwa sababu ile matarajio ya Mungu inaunda ile mazoea ya kwamba Bwana Yesu ama Mungu wetu anaweza kutupatia. Bwana tusaidie. Na ndio maana uweze kukutana na huu muujiza of the miraculous breakthrough cannot just come. Haiwezi tu kuja pasipo kwamba umemtarajia kitu kutoka kwa Mungu. Bwana tusaidie. Ni kama hatuwezi tarajia kuvuna kama basi bado hujaotesha. Bwana tusaidie. So we must, lazima tuwe na ile kutarajia na kumngoja Bwana. Bwana Yesu atusaidie. And let me tell you the truth. Both God and the devil are interested in our expectation. Mungu na hata shetani wana interested, yani wanatamani, yani wanategemea sana matarajio yako. Bwana tusaidie. Kuna siku pastor alituhubiria hapa akasema shetani hajuagi mara nyingi kile unacho katika moyo wako, lakini wakati unapotamka lile jambo, then he acts upon that word ambalo umelitamka. Bwana tusaidie. Kwa hivyo ni vizuri, mpendo wa Mungu, tujue ya kwamba matarajio yako yanakuwaga yanamulikwa sana na Mungu na pia yanamulikwa sana na shetani. Bwana tusaidie. Maana ya shetani ni ile umevunjika moyo na unaona kwamba haiwezekani. Bwana tusaidie. Lakini ile matarajio umeendelea kumwamini Mungu, Bwana anaangalia na anasema, maana mwanangu ameningoja, hakika nitamtendea. Bwana tusaidie. So it is upon us to choose. Ni wewe uchague matarajio yako unayaweka kwa njia gani katika Bwana. Maana ili mwaka huu tukifika Disemba ya mwaka huu uweze kusimama na kusema ya kwamba hakika nilimngoja Mungu kwa mambo haya na Bwana amenitendea. Bwana tusaidie. Juzi tuliombea mahitaji yetu hapa, mchungaji aliombea hitaji lako, sijui lilikuwa gani. Endelea kumwamini Mungu, endelea kutarajia kwa Mungu ili mwisho wa mwaka huu uwe na ushuhuda, maana Mungu wetu si mdeni wa mtu. Anaposema atatenda ni mwaminifu sana. Bwana atusaidie sana. Unapoangalia katika in the book of Acts chapter 3 verse 2, na pengine hatutasoma hilo kwa sababu utaandika tu kalisomea kwa sababu ya muda. Nataka tu kueleza maana ni historia tunayojua. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa kiwete katika lango, na kulikuwa na hao watumishi wa Mungu na Petro walikuwa wanaenda kuomba. Ilikuwa masaa ya maombi saa 9 walipokuwa wakienda kwa hekalu la Bwana. Wakakutana na yule the lame man ambaye alikuwa amekaa langoni, na kazi yake ilikuwa tu kuomba aone kama atapewa kitu cha kubeba. Lakini wakati kina Petro alipofikia, alipowaona, akajua kweli hawa watumishi na lazima nitapewa kitu. Na akaenda akiwa na matarajio ya kupewa mambo ile ya kawaida ya kiulimwengu. Bwana tusaidie sana. Lakini nataka kuonyesha kwamba wakati mtumishi wa Mungu akamwambia, tazama, sisi hatuna fedha wala dhahabu. Bwana tusaidie sana. Look, tazama. Unajua mtu akikwambia tazama, of course sasa what you had ulikuwa umefikiria imebadilika, sasa anategemea kupata jambo lingine. Bwana tusaidie. Akamwambia tazama, nilicho nacho ndio nitafanya nini? Nitakachokupatia. Bwana tusaidie. Katika ile mtumishi wa Mungu alimwambia look, tazama. And you know, because of that, alitoa ile mawazo yake ya fedha na dhahabu, akaweka matarajio yake kwa mtumishi wa Mungu. Bwana tusaidie. Look, na katika kutazama, Bwana tusaidie, ile neno look, tazama, lilitrigger mawazo ya ule mtu. Bwana tusaidie. Na akawa na matarajio makubwa zaidi kuliko ile ya kifedha. Bwana Ndio maana mtumishi wa Mungu alipomwambia amka na uende. Bwana atusaidie. Tayari ile mtazamo wake wa kifedha uligeuka ukawa mtazamo wa kimbingu, maana aliamka kulingana, amka na uende. Bwana atusaidie. Look, if you look, ukienda kusoma polepole utaona vile huo muujiza ulivyofanyika. Bwana atusaidie. Na kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu anataka umtazame. Tazama Mungu, usitazame situation zako. Yule the layman alitarajia kupewa fedha, maana hiyo ndiyo alikuwa anajua. Maybe hata wewe umezungukwa na mambo yako, kuna hali shetani amekuweka, you are somehow a layman serving one way or another. But today this morning Mungu anakuambia kwamba look. Bwana tusaidie. Si lazima fedha na dhahabu. Bwana tusaidie. Tazama, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho nitakupa. Kwa jina la Yesu, simama na uende. Bwana tusaidie. Hayo ndio matarajio Mungu anataka kuyabuild katika maisha yetu ili tuweze kupokea muujiza huu. Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. In Second Chronicles, maybe tutasoma Second Chronicles verse 16, chapter 16:9. Second Chronicles 16:9. 16:9 inasema hivi, wacha ni as you continue opening, inasema kwa kizungu hivi: for the eyes of the Lord ranges throughout the earth to strengthen those whose hearts are fully committed to him. To strengthen those whose hearts are fully committed to him.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Hallelujah.
Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa kutakuwa na vita.
Amen. Only verse 9 peke yake. Bwana tusaidie. Macho ya Bwana yanaenenda ulimwenguni mote kutazama na kuwatia nguvu, kujidhihirisha ndani mwao wale wote ambao wamejitoa katika Bwana. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo hata asubuhi ya leo macho ya Bwana yako mahali hapa yanatutazama ili kuweza kutia mtu nguvu ambaye anayengojea katika Bwana, anayetarajia kutoka katika Bwana. Bwana tusaidie sana. God is looking for somebody who is committed to him so that the Lord may be glorified in his name. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima tuwe na moyo wa kutarajia, na tunajua nguvu ya kwamba Mungu anaangalia kila mahali akitafuta moyo ambao umejitoa kwake ili aweze kujidhihirisha ndani mwake. Bwana tusaidie sana. Ni vizuri tumwambie Bwana asubuhi ya leo ajidhihirishe ndani mwetu, maana tunamtegemea, tunamngoja, hatuwezi pasipo Bwana. Bwana tusaidie sana. We cannot. Na wakati tutalegeza expectations zako, hapo ndio shetani anakuiba mawazo, anaanza kukuletea kwamba hili jambo wewe unaona kama linawezekana, hili wewe unaona kama linawezekana, maana hataki upokee. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo lazima matarajio yetu yawe very strong, maana kama macho ya Bwana inazunguka ulimwenguni mote ikitazama yule ambaye amejitoa kwa Bwana ili Bwana aweze kujitukuza ndani mwake. Bwana atusaidie sana. Wapendwa, ni vizuri tumruhusu Bwana ajitukuze ndani mwetu. Bwana atusaidie. Wewe usionekane, bali Bwana aonekane ndani mwako. Hali ambayo unayoipitia Bwana anaielewa. Kuna wakati watumishi walimuuliza Mungu because of the blind man yule alizaliwa akiwa kipofu. Wakamuuliza Yesu, sasa naye huyu ni nani alitenda dhambi? Bwana tusaidie. Wakati mwingine si kwamba eti umetenda dhambi. Wakati mwingine mambo unayoyapitia, Bwana anataka kujitwalia utukufu ndani mwako. Bwana Yesu atusaidie sana. So sometimes you go through things because God wants to show himself strong in your life. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima uwe na moyo wa kutarajia. Usivunjike moyo kwa sababu ya hali ambayo unayoipitia. Maana tuna Mungu wa kweli. Mungu azungukaye na kuangalia moyo wa kila mmoja ambaye amejitoa kwake ili aweze kujitukuza ndani mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo lazima tumruhusu Bwana aweze kujitukuza ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia maisha, Katika neno la Mungu. Maana kuna watu wengi, tuna mifano mingi katika neno la Mungu kwa watu ambao walisimama na Mungu katika hata hali zao ngumu, wakamtegemea na wakaweza kumwona Bwana. Ukiangalia story, maana hatutasoma tena, usome Danieli 3 mstari wa kwanza mpaka 30. Hatutasoma, ni hadithi ambayo sote tunafahamu. Lakini hii hadithi ya hawa vijana watatu, Shadrach, Meshach and Abednego, tunajua wote ya kwamba walikuwa vijana ambao walikuwa wameishi maisha ya utauwa, maisha ya kumpendeza Mungu. Na wakati mfalme Nebukadneza alisema kwamba wataabudu sanamu, wao walijijua, walijielewa. Bwana tusaidie. Maana walijua hata kama itakuwa namna gani, Mungu wetu atatuokoa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. They had high expectation from God. Unafikiri ni rahisi dunia mzima imeinama na nyinyi mnasimama pale kuongea na mfalme kumwambia sisi hatutaabudu miungu hii, maana tunaamini Mungu wetu atatuokoa, na hata kama hatatuokoa. Yani that's such great faith. Bwana tusaidie. Look at verse 17. Hebu soma verse 17. Daniel 3:1 verse 17.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Haleluya. Unasikia? Na hapo chini nasema nini?
Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Haleluya. Yaani wapendwa wa Mungu waliamua. Bwana tusaidie. Sijui wewe unaamuaga nini wakati mambo imekusonga sana. Sijui kama ndio wakati wa kurusha mikono, wa kusema umechoka, umeshindwa kumngoja Mungu. Bwana atusaidie. And you know, whatever is in the Bible, si hadithi, these are true stories. Yaani ni mambo yaliyotendeka. Bwana atusaidie sana. Wakamwambia mfalme, if we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to save us from it, and he will rescue us from your hands, O king. Bwana tusaidie sana. Yaani sijui kama unaona matarajio ya hao wapendwa. Bwana atusaidie. Yaani kweli Bwana ainue matarajio yetu kwa kiwango hicho. Yaani unaona moto ndio huu. Unaona hapa kweli hatari ya kifo. Lakini wale wapendwa hawakuyumba katika matarajio yao ya kumngoja Bwana. Bwana tusaidie. Na katika kumtarajia Bwana, Bwana akashuka na akajidhihirisha kwamba yeye ni mkuu katika maisha ya wale vijana. Bwana tusaidie sana. Because in verse 25, and their expectation was so high, they had great faith in God that despite of everything, Mungu kweli atatuokoa. Yaani waliamini. Mungu atusaidie sana. Yaani nilikuwa naangalia hilo neno hata asubuhi naambia Mungu, si uinue imani yangu nikae hivyo. Yaani niweze kukutarajia kwa mambo makubwa sana Bwana. Nisaidie, maana sio rahisi kwamba wewe unaonyeshwa kifo ndio hii. Na yule mtu anayekuonyesha kifo si eti ni mtu hivi hivi, ni mfalme. Akitoa tu amri tayari mambo yako imeisha. Bwana atusaidie. Na kweli wakasimama na wakasema hata basi, hata kama ni kufa, wacha tukufe tukiwa tumekataa kuabudu sanamu. Bwana atusaidie. Mpendwa, sijui ni mambo gani mangapi yamekuzunguka wewe. Sijui ni mambo mangapi ambayo umemgoja Bwana, ambao unaona kabisa sasa sijui itakuwa namna gani. Hata maybe umepata ushawishi wa kwenda kutafuta msaada nje. Kuna watu wanatoka nje kwenda kutafuta msaada, wengine wanatoka kwenda kutafuta prophecies nje, wanaenda wanadanganywa. Bwana tusaidie. Ili hali neno la Mungu linatuambia kwamba tuinue imani yetu. Let us raise our expectation from God because he will never fail you. Yaani Mungu hatakuacha. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Wewe angalia jana kile Mungu alikufanyia. Angalia situation ambayo ulikuwa jana. Kwa nini leo situation ya leo usiweze kumwamini Mungu? Ya jana, kwani jana ulifanya nini? And you know, wapendwa, lazima tupitie mambo haya. Kwa sababu miracles ikikuja kama hujapitia wapendwa, utasema nini? Si utaona kama ni kwa nguvu zako. Sometimes you have to go through things for God to be revealed in our lives. Ili Bwana aweze kujitukuza. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona verse 25, mfalme mwenyewe anakiri, anasema, look, I see four men walking around in the fire, unburnt, unharmed, Hicho ya kwamba hata mtu anapokuona ukitembea, anapotambua maybe yale mambo umeshawahi yapitia na anakuona, badala ya kuona wewe, anaona Mungu ndani mwako. Maana mfalme aliona Mungu ndani ya hao vijana, na katika hayo nchi yote mfalme mwenyewe akasema, na Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego aabudiwe. Kuna wakati Mungu atakutrust na aseme kweli Mungu wa Naomi aabudiwe. Bwana atusaidie sana. Yaani sometimes unafikiri unasema Mungu wangu, si unisaidie tu. Yaani eti kuna wakati utaringa, utajivunia na mimi. Useme Mungu wa fulani na aabudiwe, maana ni Mungu wa kweli. Bwana atusaidie sana. Maana matarajio yetu hayafai kufa mbele za Mungu. Yaani expectations zako zikikufa, hope yako kama ukitupa ile tumaini, wapendwa ujue yaani shetani atakugandamiza kwa kweli. Lakini akiona bado unamtumainia Mungu, bado unamngoja Mungu, Bwana atakusaidia sana. Bwana atusaidie sana. Angalia maisha ya Jabezi katika First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Expectation. Ruhusu Mungu ajidhihirishe ndani mwako. Angalia maisha ya Jabezi. Wote tunajua kwamba alizaliwa na mama yake kwa ajili ya shida na uchungu. Akapewa jina Jabezi. Jabezi inamaanisha uchungu. Lakini yule mtumishi wa Mungu alikatana na hilo jina. Hakutaka maisha yake yawe machungu, wala yeye mwenyewe awe machungu kwa wenzake. Bwana atusaidie sana. Akamwambia Mungu wa Israeli, Bwana nibadilishie. Bwana atusaidie sana. Akamlilia Mungu, akajitamkia, oh, that you would bless me indeed and enlarge my territories. Your hand would be with me, and you would keep me from evil, that I may not cause pain. Bwana atusaidie sana. So God granted him what he requested. Sijui wewe wakati unapopitia machungu, moyo wako unatamkaga nini mbele za Mungu? As I said earlier, expectation is also self-prophecy. Wewe unajitamkiaga nini? You know, the word of our mouth is very powerful. Confession is power. Bwana tusaidie. Kile unachokiri kina nguvu, wapendwa. Wewe unakiri nini katika moyo wako? Unapopitia mambo, unasema oi, na hii hali itaniua. Na kweli itakuwa, maana si umesema itakuua. Bwana tusaidie. Oi, na hii ugonjwa haitaisha, na kweli haiishi kwa sababu umejitamkia hivyo. Bwana tusaidie sana. Oi, hawa watoto wangu hawatabadilika. Oi, nyumba yangu imekuwa. Bwana tusaidie. Kuna kitu nilijifunza, na kuna dada yangu rafiki yangu alinisaidia siku moja. Akaniambia wakati mtu amekutamkia jambo which ambao haikubaliani na moyo wako, usingojeshee kesho, hapo hapo mwambie haitakuwa hivyo. Bwana tusaidie sana. Yaani hata it will not, yani mjibu hapo kwa hapo. Kweli ataona kama umemdharau ama ataona nini, lakini kwako umekiri positive. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo si kila kitu mtu atakwambia, "Oi, watoto wako wamekuwa siku hizi wajinga," useme na ni kweli wamekuwa. Unamwambia hawatakuwa wajinga. Maana neno la Mungu linasema my children will be great in the land. Bwana tusaidie sana. Mtu wa Mungu, mtu mwingine anakuambia, "Oi, sasa hii hali yako utatoboa." Mwambie niko na Mungu mkuu sana. Bwana tusaidie. Yaani na kweli wacha niwaambie. Na kweli tangia that time niliona Mungu amebadilisha mambo yangu mengi sana. Kwa sababu usiwahi ruhusu kutamkiwa kitu ambacho wewe hutaki moyoni mwako. Mtu akikwambia wewe hutawahi fanikiwa, utakubali? Na yeye unakubaliana tu naye. Maneno hayo Mungu hayapendezi. Na ndio maana mwanzo nilisema God is very interested na nini yako na nini expectation yako. Shetani pia ako very interested. Kwa sababu kila mmoja anang'ang'ana. Ni vile tu Mungu.
Hang'ang'ani. Mungu anakupa nafasi ya kujichagulia. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kujua kile unachokiri katika Mungu. Jabezi alisema mimi nimepewa jina ya uchungu, na mimi Mungu sitakubali niwe na uchungu katika maisha yangu. Mwambie Mungu utakubali kuwa mchungu katika maisha yako. Utakuwa baraka kwa wengi. Bwana atusaidie. Utakuwa baraka kwa wengi, utabarikiwa. Hivyo ndio neno la Mungu linavyotaka sisi tufanye. Tusijitamkie laana, tusijitamkie mambo ambayo hayampendezi Mungu. And nikwambie, utaenda kujisomea Mark 11, Mark chapter 11 verses 22 to 24. Mark 11 22 to 24. Unakumbuka hapa ni wakati Yesu alipokuwa akiwa na wanafunzi wake wakitembea, wakakuta the fig tree ambayo ilikuwa, Yesu akasikia tu anatamani kwenda kutafuta tunda katika ile mti. Alipoenda kuangalia ule mti akakuta haukuwa na matunda. Na sijui kama alisikia vibaya ama ilikuwa namna gani, lakini akaulaani ule mti. Bwana tusaidie sana. Ndio kesho yake asubuhi walipokuwa wakipita hapo, wanafunzi wake wakamwambia, hai, na kwani mbona hii mti imekuwa hivi? Bwana tusaidie. Yesu akawaambia, surely I say to you, in verse 23 inasema hivi, surely I say to you, whosoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believe those things he says, it will be done. Bwana tusaidie sana. Atakaye sema hata mlima huu uondolewe, na asiwe na tashwishi, asiwe na doubt katika moyo wake, mlima utaondoka. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo maneno ya kinywa chetu it is very powerful. Maneno ya kinywa, hata mnaambiaga wamama mara nyingi, angalia sana kile unachotamkia mtoto wako. Hata akikukasirisha, akufikisha mahali unasikia kama kichwa itapasuka, angalia sana, kwa sababu maneno unayoyatamka mara nyingi huwa inatufuatilia. Maana nilikwambia shetani ni shabiki sana wa kusikia confession yetu, na anapopokea ile confession ana act kulingana na kile ulivyosema. Bwana tusaidie sana. Hata baba uliye mahali hapa, angalia maneno ya kinywa chako sana. Wakati mtoto wako amekukosea ama wakati mambo haiendi vizuri, angalia unasema nini. Bwana tusaidie sana. Maana focus yetu mwaka huu ni kujua kwamba tuko na miraculous breakthrough through the anointing of God. Now this miraculous can only happen if we put our faith and our focus and our expectation in God only. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So confession is power. If you look at Caleb, the story of Caleb wote mnajua. So Caleb son of Jephunneh. In Joshua, maybe utaenda kusoma Joshua 14, Joshua chapter 14 verse 6 to 12. Joshua 14 verse 6 to 12. Ninakimbia kwa sababu ya ibada ya asubuhi ni fupi kidogo. Verse 7b inasema hivi. Unajua, tunajua hii hadithi ya Joshua na Caleb. Wakiwa wakati Moses angali alipokuwa akitaka kuingia katika mji wa Kanaan, Moses aliwatuma watu kadhaa kwenda kupeleleza ile nchi, kujua hiyo nchi wanayoienda iko kwa njia gani. Na tunaona wakati ya wale walikuwa katika kwenda kupeleleza walikuwa Yoshua na Caleb. Lakini ile ripoti iliyofikia Musa wakati huo, wengi walitoa ripoti za kuvunja moyo. Yaani ikafanya watu wana wa Israeli wakayeyuka. Maana waliambiwa tuliwakuta watu kama majitu. Bwana tusaidie sana. Yaani watu wakaogopa sana. Lakini ukimwangalia Caleb, Bwana tusaidie. Caleb akamwambia mtumishi wa Mungu Musa, usiogope, maana mimi wale watu nimeona watu kama panzi. Bwana tusaidie. And you know, wengine already wamesema tumeona watu majitu ya watu. Unaelewa? Bwana tusaidie sana. Lakini report ya Caleb was different. Na because of that positive result, na ndio nawaambia kwamba wapendwa, ni vizuri kufikiria vitu kwa njia ya positive. Yaani kuwa positive, kuwa mtu ambaye anaona vitu kwa njia nzuri. Hata wakati unapoona mambo ni kama sio mambo, wewe ona kwamba Mungu anaweza. Maana Caleb, wengine walipoona hawa ni majitu ya watu, yeye aliwaona watu kama panzi. Panzi unajua ni ile kitu hata ni kitu unaweza kanyaga hata na mguu na ikufe. Bwana tusaidie. Na wale watu walikuwa majitu ya watu. But Caleb had a different report because he trusted in God. Aliona yale Mungu alikuwa tayari ameshafanya.
Wakakula chakula cha mana. Kwa hivyo alisema kama Mungu amesema hii ndio yetu, ni nini tatuzuia? Muujiza wa jana ukamfanya Caleb aone hata hawa watu tunaweza, wako kama panzi mbele zetu. Bwana tusaidie sana. So akamwambia Joshua, unajua wakati huu alikuwa sasa Moses ameshakufa, walikuwa sasa wameingia kuteka ule mji. Na Moses alikuwa amemwahidi ya kwamba mtakapoenda sasa vitani, mahali utakanyanga ndipo nitakapo kupatia. Sasa na unajua wakati huo ni Joshua ndiye alikuwa the leader of the troop of the group. Sasa alikuwa anataka kumwambia kwamba anataka ampatie ule mlima ambao alikuwa ameahidiwa na Moses. Lakini ukisoma verse 7b, Joshua 14:6 verse 7b, hapo chini nasema, I brought back word to him as it was in my heart. Maybe ungesoma hapo kidogo. Hebu anzia tu verse 7.
Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
Bas hapo ndio nataka, kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Bwana tusaidie. Yaani yeye Caleb hakuleta ripoti ile aliyoiona na macho yake. Bwana tusaidie. Unajua tunajaji Mungu kwa yale mambo tunayaona. Tu kama unaangalia wale wenzake walijaji hiyo nchi kwamba hawataweza kuingia kwa yale walioona na macho yao, maana waliona majitu ya watu. Lakini Caleb anasema, I gave the report as it was in my heart. What is in your heart this morning? Bwana tusaidie sana. What do you see? Maana unajua katika moyo wako kunakuwa na sauti mbili. Kunakuwa na ile sauti haibishani sana. Sauti ya Mungu haibishanagi sana. Inakwambia hii ndio njia. Lakini hii ingine inakuja kwa uzito na kwa wingi sana. Ujue hiyo ni ya kupotea. Lakini katika moyo wa Caleb alijua kwamba kama Mungu alitupigania, na hata kwa hawa watu atatupigania pia. So he gave the report as it was in his heart. Wewe wakati unapokuwa na mambo mazito ama yale mambo yamekuzunguka asubuhi ya leo, moyo wako unasema nini kulingana na hiyo situation? Ama wewe unaangalia mambo hayo kwa macho? Bwana tusaidie. Wakati mwingine kuna mambo ukiangalia kwa macho hautaweza kumpendeza Mungu, maana imani yako haitaumbika. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Caleb decided kutoa report ile ilikuwa katika moyo wake, maana moyo wake ulijua kule Mungu aliwatoa na kule Mungu anawapeleka, maana ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ahadi ya Bwana, the promises of God are true and amen. Waliahidiwa hiyo shamba, hiyo that land. Na katika moyo wake hakusema report, alitoa moyo, whatever was in his heart, kulingana na vile alivyokuwa anamjua Mungu. Wewe situation yako kulingana na vile unavyomjua Mungu, unaona hiyo hali yako namna gani? Unaona ni Mungu hawezi? Bwana tusaidie. Na hapo ndio shetani anatugandamizia, maana anataka utoe report kulingana na kile unachokiona kwa macho, na macho ya mwanadamu wakati mwingine ni mdanganyifu sana. We judge by looking. Bwana tusaidie. Na Mungu huwa hajaji kwa kuangalia. Mungu anajaji moyo wa mtu. Mungu anaangalia kwa moyo wa mtu sana. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, ni vizuri tujue kile kilichoko mioyoni mwetu. Bwana tusaidie sana. Na verse 12 inasema nini? Hebu soma verse 12.
Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena.
Bwana tusaidie sana. Akamwambia Yoshua, ukisoma kuanzia hapo mwanzo unaona nilikuwa miaka 40, 45 wakati alipokuwa ametumwa kupeleleza. Na akamwambia saa hii nina miaka 85, 85, na niko na nguvu kama zile nilizokuwa katika nilikuwa miaka 40. Na kwa hivyo nipatie, give me this mountain. I I like that. Give me this mountain. Bwana tusaidie. Usimwogope shetani, mwambie give me this mountain. Bwana tusaidie sana. Akamwambia Joshua, nipatie mlima huu. Na unaona alikuwa 85. Na wakati walikuwa wameenda kupeleleza, he was 45. But ana feel he is as strong as he was when he was 45 years. Na kama give me this mountain. Bwana tusaidie sana. Sijui wewe unapokutana na mambo, maana hata mimi pia unajua hii neno wakati mtu anaongeaga, ina hata what you prepare, hata saa ingine unashangaa Mungu anasema nini. Unaongea pia ukijiinternalize, Mungu unasema nini katika moyo wangu. Bwana tusaidie sana. Nipatie mlima huu. Na unasikia katika huo mlima kulikuwa na kina nani? Anakims. The Anakims were there. And the city was fortified. Yaani unajua fortified ni mji ambao ulikuwa umezingirwa kwa ukuta mkubwa sana. Na kina Anakims ni hao majitu ya watu unasikia. Lakini hapo mwisho umeona tumesomea kwamba aliwaambia nitawaondoa wote maana niko na Mungu. Bwana tusaidie sana. Leo siku ya leo ninataka tumwamini Mungu. Tuondoe hiyo roho ya Anakims na hiyo fortified city, maana tuko na Mungu atuwezeshaye. Bwana tusaidie sana. We have the anointing of God that breaks the yoke. Hivyo ndio ni kama Caleb alikuwa anataka kusema, yaani ana Mungu ambaye anaweza kuwashinda wale wa jamaa au majitu ya watu. Bwana tusaidie sana. Na ndipo nikaa nauliza mlima ni nini? Unaona Caleb anasema nipatie mlima huu. Mlima ni nini? Na unaona wakati huo mlima yeye alikuwa anaitisha ilikuwa na majitu ya watu. Kwa hivyo hata kupenya katika ule mji haikuwa kwa rahisi. Ilikuwa ingie vitani na apigane akijua kwamba Bwana atampigania. Bwana tusaidie. Tunaona yani his expectation from God tangia akiwa 40 years na sasa akiwa 85 bado ni ile ile. Umeona kama amebadilika? Bado ni ile ile mategemeo yako. Alijua Mungu aliyetuahidi atatupatia. Na nikawa naangalia what is a mountain? Okay, a mountain kwa kawaida is a large natural elevation of the earth surface raising abruptly from the surrounding levels. Ama it is a large steep hill. Yani ni mlima ni kama muinuko, ni muinuko, si ni kama ni muinuko wa ardhi katika eneo fulani. Ni muinuko tu ambao tuna muinuko. Na tunajua kwamba mlima kuna baraka, kuna maana ya mlima mara nyingi sana. Angalia katika aspect ya mlima ni nini? Mlima ni mahali mara nyingi tunaenda kukutana na Mungu. Si ni kweli? Mara nyingi katika mlima tunakutanaga na Mungu. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaombea mlimani. Wakati tunafunga katika maombi ya mfungo, tunakuwa tumeingia katika mlima maana tunaenda kupigana. Bwana tusaidie. Lakini wakati mwingine pia mlima ni kama mambo ambayo unayoyapitia. Mambo ambayo yamekuwa magumu kwako. Unasema huu ni mlima. Majaribu ambayo yamekuzingira. Bwana tusaidie sana. Mambo mazito ambayo yamekuzunguka, bado hiyo ni mlima. Lakini tunaona Caleb anasema nipe mlima huu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tumwambie Mungu atupe mlima huu, maana tuko na Mungu. Si tutapigana vita? Si juzi tuliingia vita na tukaambiwa na mtumishi wa Mungu isiwe ndio mwisho. Let our fasting and praying be a habit in our life. And when prayers becomes a lifestyle in your life, miracles will always be, itakuwa kama lifestyle katika maisha yako. Maombi yakiwa kama ni lifestyle yako, naye miujiza ya Bwana itakuwa kama ni lifestyle yako. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo hata wewe asubuhi ya leo nataka kukuhakikisha kwamba Bwana anahusika na hali yako. Bwana anataka tu mtafute, uombe Mungu, upigane na hiyo hali, maana itaondoka. Bwana tusaidie. Hiyo hali unayoipitia itaondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Itaondoka. Na katika mlima huo ndio utakaoweza kukutana na Bwana. Unajua that is the hiyo yani kitu ya ajabu sana. Katika mlima ndio mtu anakutanaga na Mungu. Yaani katika wakati umefinywa, umekutana na mambo, ndio unashangaa Mungu anatokeaga tu. Bwana tusaidie. Sijui kama mnaelewa hiyo concept, mimi naiona katika moyo wangu. Wakati mambo yamekuzingira, yamekuwa magumu, umeenda mbele za Mungu, umemlilia Mungu. No, so katika mlima kuna kukutana na Watumishi wengi tu, watumishi wengi tu. Maisha ya Hana unajua, maisha ya Danieli unayajua, maisha ya Yusufu unayajua. Lakini watu pendwa hawa wote hawakukosa kumtegemea Mungu, hawakukosa kumngojea Mungu. Bwana tusaidie sana. Let us avoid negative expectation. It will always yield to negative results. Ukisoma katika Job 3 verse 25. Job 3:25, nafikiri tutasomewa. Nataka na nikienda kumalizia. Job 3:25.
Ayubu 3:25. Maana jambo hili nichalo hunipata, nalo niliitalo hofu hunijilia.
Amina. In English kwa version nasema kwamba for the things I greatly feared has come upon me. Bwana tusaidie sana. Wote tunajua maisha ya huyo mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mpendwa wa Mungu sana. In fact, Job alikuwa mtu ambaye alimtuma shetani aende akamjaribu. Bwana tusaidie sana. Na Mungu akampigania maana alikuwa mwaminifu sana. Lakini eneo tu moja ambayo alikuwa na udhaifu naye ni ile kufikiria mambo mabaya kwa watoto wake. Angekaa tu kidogo, anaona watoto wangu anatenda dhambi, anaenda anatoa sadaka. Akikaa tu hivi kidogo, anaona kama watoto wake watakufa, anaenda anatoa sadaka. Bwana tusaidie sana. Yaani the fears, kile tunachoogopa mara nyingi katika maisha yetu, hiyo mara nyingi inatupata. Wapendwa wa Mungu, sijui ni kwa nini Mungu ametaka tujikumbushe jambo hili, ili tunapoendelea katika mwaka, tunapoendelea kungoja hii breakthrough ya kiungu, tuendelee tukijua mambo haya ya kwamba mambo ambayo unaoweka katika moyo wako sana, ukiyaweka mambo ya kwamba hautafanikiwa, duka yako haitafaulu, yaani wewe hautapata baraka, mambo unaoyaogopa, yaani unaogopa, unaona kama ndoa yangu itaharibika, ndoa yako itakuwa ABCD. Bwana tusaidie sana, Bwana tuhurumie. Mambo unaoyaogopa mara nyingi ndio yanayokupata. Kuna watu hata wakati wa kukunyesha, wakati corona ilikuwa mingi, lakini kwa sababu walimtegemea Mungu bado walibarikiwa. Bwana tusaidie sana. So let us avoid negative expectation. Maana hizo negative itakufanya kila wakati unapokea hicho unachokiogopa. Uoga pia, waoga hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Tuombe Mungu atusaidie, tusiwe na roho ya hofu, tusiwe na roho ya uoga, maana tuko na Mungu aliye mkuu sana. Bwana atusaidie sana. So for God to be able to glorify himself through a person, that person must be prayerful person.